Kwa jina mimi naitwa Athumani Kasimu, na video hii nimeishika kwa ajili ya kutahadhari watu wasije wakatupa unga wao, maana umenunua unga kwa ajili ya kula, kunatokea mtu ambaye hana elimu au hajui mambo ya kilimo au hajui kuna unga wa aina gani na unga wasio wa aina gani, na huyo mtu akaweka video kwenye mitandao kwamba inatakiwa achukue unga wa Semolina wa utupe, maana eti chakula tunachokula eti ni nini? Ni plastic. Kumbe hii sio plastic. Huu unga wa Semolina ni unga ambao unatengenezwa kutoka kwenye nini? Kwenye ngano. Ni unga wa ngano. Unaangalia hapa, maana yake kwa Kiingereza hii ni wheat. Hii ni wheat ambayo iko green, green, green. Sasa kuna watu wengine walichukua video wakaweka kwenye mtandao wakasema kwamba huu unga ukiendelea kula utafariki au tumbo litavimba, sijui itakuwa namna gani vipi. Lakini mimi nikiangalia siwezi nikafumba macho, inatakiwa watu niwaeleze ukweli, wajue mambo yako namna gani. Hapa nikaleta unga mwingine ambao ni wa ngano huo huo ambao unatengeneza chapati, sambusa, vitumbua, kila kitu ambacho tuna unga tuliouzoea pale nyumbani. Na ukiangalia unga huu hapa nimeweka kalamu, ni wheat flour. Unaona bwana, nimeweka kalamu nyekundu, ni wheat flour. Unaona bwana, maana yake unga wa ngano. Sasa utofauti katika huu unga wa wheat flour na huu unga ambao ni unga wa Semolina, huu umechukua ngano nzima kabisa, punje la ngano wakalisaga na likawa unga kabisa, unga wa vumbi. Huu wakauchukua na wenyewe wakatoa ile mbegu ya ndani, wakaigawa mara mbili, wakatoa ile roho ya kwake ambayo ni punje moja, hii inakuwa ni nyekundu mara nyingi. Wakaichukua, baada ya kuichukua ikasagwa, baada ya kusagwa ikabidi wakaweka kajungio ambao ni kakubwa, ambako kanatengeneza unga mkubwa mkubwa, amina ni pinje kubwa kubwa kama hizi, ambao huu unga ni kwa ajili, kwa wazungu jinsi walivyoutengeneza ni kwa ajili ya kutengeneza uji, kwa ajili ya kutengeneza kitu cha kunywa tu, kwa ajili ya nani, vitu vyao tu jinsi wanavyopika. Sasa sisi tulivyokuja huku tukakuta sasa mbona unga unafanana kama unga wa mahindi? Tulivyotengeneza kumbe tunasonga unga wa ngano, tukakuta ugali kumbe ni mtamu kuliko nini? Kuliko unga wa nyumbani. Basi kila mmoja akaupenda. Sasa baada ya janga hili kutokea la coronavirus, ikaonekana kwamba kuna watu ambao elimu yao kwa unga sio nzuri, hawaja chukua muda ili wapate kuelewa kwamba huu unga unatengenezwa namna gani na kwa nini huu unga ni Semolina. Walisoma tu Semolina, hakujua kwamba ni unga wa nini, unga wa ngano. Sasa nikaonekana kwamba kuliko watu wachukue unga wao, pesa wamehangaika, hiyo pesa wangewatumia hata watu nyumbani. Watu nyumbani wana matatizo kule nyumbani Afrika, wachukue unga huo, pesa wamenunua, kuna wengine wamenunua sijui mifuko 5, mifuko 10, mifuko 20, waje kuchukua unga huu, na huu unga bei yake ni dala karibia 50. Ni dala karibia 50 kwa begi moja. Ukiweka na taxi za huku inakuja dala 50. Sasa mtu umenunua sijui mifuko 8, 5 kwa ajili ya nani ya janga hili la corona lililotokea, unakuta mtu anatupa mifuko 10, 8, unaona kwamba ni pesa nyingi sana atakuwa amepoteza. Sasa ikaonekana kwamba mimi afadhali nifanye nini? Niwaelimishe watu na niwaoneshe kwamba huu unga sio plastiki, huu unga mnaousonga ni unga wa ngano. Mimi nilikuwa nimejitayarisha kwa ajili ya kutengeneza jinsi walivyokuwa wanatengeneza kwenye TV, kwenye kufanya nini, kwenye kuweka kwenye maji, kajungio nini. Nikaona kwamba mimi siwezi nikaharibu unga wangu wakati mimi nahitaji kuula. Unaona bwana? Ikiwa wewe unanifuatilia unataka kuharibu unga wako, fanya huko huko nyumbani. Lakini mimi najua kwamba huu ni unga wa nini? Ni unga wa ngano ambao hujajunguliwa sana, ambao una penji penji kubwa kubwa, na huu ni unga wa ngano pia ambao ni wa kutengeneza sambusa, mikate, sijui vitu gani kama vitu kama hivyo. Kwa hiyo ndugu zangu, tahadhari na watahadharisha, msije mkapoteza pesa yenu, msije mkapoteza unga wenu. Endeleeni kula unga, na mara nyingi ngano Ukiweka kwenye maji na ukaifinya finya kutoa nani, kutoa kuichanganya kutoa ngano na nani na labda na rangi ile iliyokuwa ikitoka, mara nyingi huwa kuna baki ile mkokotano, ndio asili ya ngano. Kwa hiyo msije mkachukua unga wenu mpoteze eti Semolina ni unga mbaya. Marekani haiwezi kukubali kutengeneza vitu vibaya kwa ajili ya wananchi wake. Wananchi wote wa huku huwa wanatumia unga huu na kila mmoja anautumia, sema kila mmoja anautumia kwa njia yake. Marekani anapikia vitu vyake anavyovijua, na sisi asili zetu kutoka kule nyumbani tulishazoea kusonga ugali, tuliona kwamba huu ndio bora kusongea ugali, lakini huu ndio unga wa ngano, ni unga wa ngano ambao unaitwa Semolina namba 1, na huu ni unga wa ngano pia, lakini unaitwa gold. Naona bwana. Sasa mimi naona kwamba niishie hapo na mubarikiwe. Na kitu kingine kilichopo, mkumbuke kuvaa mask ya coronavirus. Sisi tumenunua na tunazo kila kona, sijui ziko wapi. Unaona bwana? Tunazo kila kona. Kumbukeni kuvaa maski kwa ajili ya coronavirus. Unaona bwana? Hii corona inashika mtu mapuani, mdomoni na machoni. Mara nyingi ikiingia kwenye macho, huu inatoka kwa haraka, maana machozi yana chemical ambazo zinatoa nini? Zinatoa corona. Na ikitoka huwa mara nyingi inadondokea, inateremka kwenye pua. Sasa inatakiwa kusafisha pua lako kila baada ya masaa 4 na ujilinde kusalimiana barabarani ili tupate kupita janga hili. Sasa ole wako ukichukua unga wako na ukautupa kwa ajili ya watu wa mitandaoni ambao hukupata muda wa kusoma na kujua kwamba huu ni unga wa aina gani au ni unga wa aina gani. Jamani, huu sio unga wa mahindi, huu sio unga wa mtama, huu wote mnaoona hapa ni unga wa ngano. Ni ngano, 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 ngano. Asanteni sana, na mwanangu anataka kuongea kitu kidogo kwa ajili ya video hii aliyoichukua, labda msikilize. You can tell them something.
This is a very important video. Make sure you subscribe, comment down below, and give us a big thumbs up, and also share.
And then they have to be, because of coronavirus, what they have to do?
They have to make sure that they keep clean.
And then, well, what?
Wear a mask wherever they go.
Okay, and then you have to be distance with the 1 meter.
Or you have to be distanced from 1 meter or 3 miles.
Okay, or I mean like for 14 days when you know that you're sick, you have to be inside for, yeah. Sawa sawa, huyu alikuwa ni mwanangu. Alikuwa ni mwanangu anawatahadharisha na shule amefunga kila kitu. Sasa jamani, msitupe unga wenu, endeleeni kusonga ugali kama kawaida, na sisi hapa tumejikinga. Hapa corona hata ikija, ikifanya nini, tutadunda tu. Tutapigana nayo mpaka weka ndani. Kama huna kitu chochote kile kinachosababisha wewe kutoka nje, usitoke. Kama kuna kitu cha dharura ndio utoke. Na ukitoka ukitahadhari, uwe mita 1 au mita 2 kwa mtu ambaye mko pamoja, na ujiepushe kusalimiana salimiana. Mtu akitaka kukusalimia, we mpe hai tu, bwana vipi mambo namna gani, basi inatosha. Haya mambo yetu hatuwezi mpaka mtu akukumbatie. Mara mgeni anakuja nyumbani kwako hujamwalika, anajitokeza tokeza tu ovyo ovyo tu, na yeye hajui kwamba ameumwa au ameshikwa na ugonjwa, anajitokeza nyumbani kwako. Jamani, muwe tahadhari sana. Asante sana. Hii video imechukuliwa tarehe 25 mwezi wa 3 2020. Kwaherini na unga huu, endeleeni kula unga huu. Baadaye nasonga ugali mimi mwenyewe, wananisongea ugali na kula. Kwa hiyo msiwasikilize watu. Chao. Asanteni sana. Bye.